Zubeda, nimekuagiza pale uende ukafanye vitu vyangu, lakini naona kama mahaba yamekukolea eh?
Shoga yangu, kazi naifanya vizuri tu. Sema nani kaka yako mahaba yamezidi. Yaani sijawahi kuyapata.
Wewe nimekupa kazi afu unataka kuingia kwenye mambo ya mahaba, mambo ya mapenzi.
Sema tu ndo nipo kwenye mishe. Lakini ningekuwa sipo kwenye mishe, maana ningetulia kwa Fei. Ila yote kwa yote, kazi yako mimi naifanya vizuri tu. Tena vizuri, wamenyooka mule ndani. Wananiheshimu, sio wale, sio majirani. Hiyo juzi tu nimeanzisha timbwili. Nimempiga yule mwopo mwopo, sijui mzungu, sijui albino yule, ni za huyo huyo.
Huyo Zai.
Nimemkunguta.
Ala.
Yaani nishampiga mara hizi.
Sasa kazi hujaifanya bado. Kama umempiga mara mbili, mpige mara ya tatu, alafu nipigie yule kidawa.
Kwenye leo la kidawa sasa. Kila nikitega mitego yangu haingii. Kila yani sijui lile juba, sijui hata simuelewi yukoje.
Unajua ile shughuli kwangu mimi ni ndogo sana, ila mimi siwezi kuifanya ile shughuli kwa sababu mimi nina watu. Zile.
Mimi kazi naifanya ila kidawa ndo haingii kwenye mitego yangu.
Haya, na wewe naomba nikuulize swali. Ukifika pale kwa nini unashindwa kumsaidia mwenzio?
Hivi wewe Kitutu, mimi nakushangaaga sana mwenzangu. Yaani wewe madili sisi umetupa tukufanyie kazi, sisi tunakufanyia kazi, lakini wewe sasa kulopoka. Yaani unapenda kulopoka, yaani sijui ukoje na sijui utabadilika lini.
Asa wewe shukrani gani unayoitaka? Ile juba umevaa lako. Kali, naomba juba langu.
Basi subiri.
Jamani, kwani imekuwaje? Alafu nikwambie sasa.
Kitu gani unaniambia mimi sina shukrani?
Jamani.
Alafu vile nikwambie Kitutu. Huyu alivyo, kila kitu nikianzishe mimi. Yeye ni mtu tu akishamaliza kunywa chai kwenye sofa, TV na yeye. Timbwili mpaka nilianzishe mimi, yeye ndo anakimbilia. Kwa hiyo hakuna kabisa anachokifanya.
Kwani mimi chizi kukupadili wewe? Si ninajua huyu hajiwezi. Sasa naombeni mnisikilize.
Sasa je,
Hivi ya juzi si ungepigwa ya juzi bila mimi?
mimi napigika.
Naombeni mnisikilize.
Yaani mgombeleziaji
Sasa nilikuwepo, ungepigwa je?
Nisikilizeni. Basi. Jambo ni hili na nuksi.
moja.
Na nuksi, mmelukaluka sana njia panda nyie madawa. Nataka niwapeleke kwa mganga.
Hapo ndo nilipokuwa napasubiri.
Nataka niwapeleke mkakoshwe dawa. Yaani kila mkipita mnanuka dawa, oya mkikojoa mkojo mnanuka dawa. Hivi mnanielewa?
Oya, yani hapo da Kitutu, yani kwenye waganga, yani ndio umechanganya mpaka juba nimeleka begani.
Ndivyo kweli.
Upo? Yani kwenye waganga yani ndio umenistua, umechanganya shoga tupeleke.
Sasa nisikilizeni, maji ya mganga kule ya kisima. Wewe tunapenda kuoga maji ya moto, sasa kule maji ya baridi. Tuondokeni.
Tuondoke.
Twendeni.
Yaani tunaenda kwa mganga.
Yaani mwaka huu. Yaani ile nyumba ina
Ndugu yangu vipi bwana?
Kwa nikikutazama najua tayari umeanza unajua. Na nikiona ujio wako tu hapa najua shida imekuleta. Uji hivi hivi. Najua bado una shida.
Sikufichi dio. Katika maisha sasa tukopo nao ndugu yangu, usitoke ukaenda mji wa mtu bila sababu maalum.
Ndio.
Mimi hapa nimekuja leo nina sababu zangu. Ndugu yangu bado nina shida. Shida yangu ni moja, sio kitu kingine.
Sasa sikia bana. Mimi hela kwa kweli mimi hela sina. Hela sina hata mia mbovu, yani pamecharara, mimi mwenyewe sina mpangilio wa aina yoyote ndugu yangu. Kwenye hela baba wewe.
Hivi dio. Hivi wewe mbona unapenda sana kuongea kuliko kusikiliza ndugu yangu? Mimi mpaka nimefika hapa mimi sio kama nina shida. Mimi sina shida. Nisikilize kwa umakini. Mke wangu amechukua mkopo wa asa. Kwa mwisho wa siku anatakiwa wadhamini hao wawili. Mimi mdhamini wa kwanza, nataka ukawe mdhamini wa pili.
Mimi nikudhamini wewe. Mimi dhamana ya mikopo, vitu vyangu vikombwe humu ndani ya bana, hapana. Nimevipata kwa tabu ndugu yangu.
Ndio, nisikilize dio nikwambie kitu.
Naijua babu.
Nisikilize nikwambie kitu. Aha, shida yako unadharau sana afu tunachukulia na kawaida. Mimi nina mji wangu mkubwa ndugu yangu bila kukuficha. Nina full furniture, sio humu ndani unapokaa wewe humu. Nina mji wangu mkubwa kabisa. Wewe nikisema nikuoneshe macho na kutoka na unatulia wewe.
We.
Mimi sikufichi na unakuja kukagua nyumbani kwangu sio humo kwako.
Kumbe hawaji kukagua vya kwangu, awachukua nani?
Wewe una vitu gani humu ndani? Wewe una vitu? Jambo jepesi tu, wewe kwenda kutia saini yako pale umemaliza. Sio namba yako ya NIDA unatia saini unamaliza na kupa 10,000 yako na mambo yako mengine.
Sasa nipange basi, imekaaje hiyo?
Ukimaliza zako hapo na kuingiza zangu mfukoni na kupata nini lako tumemalizana. Yaani shilingi 10,000.
Anyway, basi tuachane na habari ya teni. Niambie kwanza, wewe unachukua bei gani?
Ndio nisikilize, tunapozidi kukaa hapa tunazidi kuweka, mwalimu akiondoka kule darasani pesa itashindwa kutoka leo.
Seme sasa shilingi ngapi?
Nisikilize, mimi nakupa shilingi 10,000 kwa sababu hiyo pesa unisaidie kulipa, nalipa mimi mwenyewe. Na aje kukagua nyumbani kwako wala nini yani.
Shilingi ngapi sasa tunachukua ndo, yani unachukua mkopo wa shilingi ngapi sasa?
Mimi nachukua 700,000.
700,000. Sababu
Alafu mbona kama imekuwa maelewano ya kazi hivi ndugu yangu, sijaelewa yani.
lazima nijue mimi si ndo naweka dhamana, mimi ndo natia sahihi pale na picha zangu na kila kitu. Bei gani? Hata nikiulizwa nasema bana, tunahitaji sisi tunahitaji mkopo wa kiasi fulani. Jambo letu lote hii.
Mimi nachukua Okay, kwa hiyo kama unataka 350,000, mimi 350,000, si ndio hivyo?
350, 350 tuna
Basi riba yake inakuwa 100,000. Kwa hiyo kwenye 700,000 anataka urudishe 800,000. Je, kwa hiyo utarudisha 400,000 na mimi nirudishe 400,000?
Ah we. Kwani mimi ndo nataka mkopo wewe? Mimi na tunasaidiana bro.
Ah, sasa kama unidhamini tu kutia saini yako nataka pasu kwa pasu inakuwaje? Nisikilize ndio mambo yasiwe mengi. Chukua shilingi 10,000 yako hiyo ya kutia saini tu pale, unataka uchukue pesa nyingi ya nini?
Ah we hizo dharau babu, ondoka.
Ah, subiri kwanza.
Ah, wewe unaleta dharau.
Ngoja subiri.
10,000? Ah, hizo dharau babu.
Nakupa 50,000. Siongezi tena pesa yoyote hapo ndio. Nakupa shilingi 50,000.
Babu, hebu toa 200,000 basi hapo. Ili ngoma iwe serious, toa 200,000 babu.
200,000. 200,000.
Wewe si mshikaji wangu babu.
Kama ushikaji unataka kufa kwa ajili ya 200,000, mimi sikupi ndugu yangu ufe. Mimi kiasi nitakachokupa ni shilingi 50,000 peke yake.
Tatizo lako wewe baili sana. Mimi nakwambia Faisali mwanangu ila baili. Kwenye michongo ya hela nini kunyosheana hivi baraka hapana.
Mimi mwanangu kama yaani kama udugu wenyewe ndio kama tukataane.
Sikia, fanya hivi 75. Tatizo lako dharau, baili.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sikuchukua na nini ya nida ma?
Ah, poa fanya fasta ndugu yangu.
Ila dharau mwanangu, chekecha chekecha hata 75 ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu. Nisikilize dio, sio 75 tu.
Acha ubaili.
Mimi kuna vitu vingi vya kufanya na wewe. Kwanza kuna biashara sijakwambia nataka tuifanye hapa tulipo.
Wewe ubaili punguza wewe mshikaji wangu.
Mchongo wa maana na kupeleka Kisiji tukachukue nazi, tunaleta pale nani pale sokoni, tunapiga dari pesa zote tunakaa nazo wewe mwenyewe.
Mimi nakusaidiaga.
Sasa nakwambia jambo la maana kama hivyo ndugu yangu unadharau.
Tatizo wewe sasa, shida yako wewe baili. Tunasapotiana ndugu babu. Wewe fanya 75 bila
Kafaisali. Wewe umetoka kufuturu wewe? Na sio tu kufuturu. Siku ya leo nzima hujafunga. Mimi vitu nimemwekea shemeji yako.
Ah, kweli. Nisamehe sana dada yangu, sikufichi, nisamehe. Mimi najua vinavyobaki ndio vinakuwaga huku kila siku. Nisamehe tu.
Ila nikuuliza, uko sawa, umeshiba, nimeshiba, mpaka vingine nimewapa majirani. Kidogo kilichobaki ndio hicho nimemwekea hapo kwenye oven. Si ungeniambia pale pale nikuongezee kweli.
Dada yangu sikufichi, tumbo halina heshima, sikudanganye mtu hivyo. Ndio maana kila siku nasema vikibaki vyakula humu ndani bora vikae humu ndani. Mtu ukisikia njaa unaingia unatafuna kama hivyo, akiba haiozi. Sikufichi dada, leo msibani nililia sana. Nililia sana msibani. Basi ile njaa bado inanikokotoa mpaka saa hizi. Kila nikila dakika mbili kinjaa njaa, dakika mbili kinjaa njaa.
Kwanza hapo umenikumbusha. Mbona Zubeda amewahi kurudi sana kutoka msibani?
Kuhusu Zubeda bwana, hadithi yake kubwa. Sisi kama unavyojua wanaume tulitangulia makaburini, tumewacha kina mama nyumbani. Kwa alivyoamua kuondoka nahisi machungu yalimzidi sana, maana leo kalia kweli kweli Zubeda. Yaani kama yeye ndo kafiwa.
Kini. Atakuwa na moyo mwepesi. Siku nyingine usio unampeleka sehemu kama hizo.
Alilia sana. Ndio maana isikawahi kutangulia kurudi.
Siku nyingine usio unampeleka huko sasa.
Sawa.
Mimi naona tu hayo maharage malizia. Acha nimwekee hayo maandazi, sawa.
Hamna shida dadangu. Sawa. Mandazi matamu jamani. Angeniletea kama mawili tukaingo vizuri kweli.
Fanya nini?
Marebo nimemfumania kule kule mwanamke. Jamani.
Astaghfirullah jamani, wanaume.
Namuuliza Marebo ananipiga. Marebo amefikia hatua uaminifu Wameuvuta kabisa. Marebo nilimwamini sana.
Dada.
Nilimwamini mimi Marebo, jamani, Marebo wangu.
Nyamaza dada. Nakuomba, nyamaza, jikaze. Sawa, jikaze, nielezee vizuri. Umemkuta na mwanamke wapi? Ndani au umekutana naye wapi? Chumbani. Hebu nieleze vizuri. Nini?
Chumbani, nimemkuta chumbani kwangu. Kitandani kwangu. Marebo nilipomuuliza, ananiambia toka. Ahadi zetu kafuta. Amefuta kila kitu. Kidawa. Amefuta kila kitu mimi jamani. Futa, yani hakuna tena.
Dada nyamaza, usikufuru. Nyamaza. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kakuepusha na nini. Nyamaza.
Kidawa. Unajua nilimpenda sana Marebo.
Najua, najua.
Alafu Kidawa mimi nilimpenda sana Marebo.
Najua.
Kiasi ambacho nimempenda, nimempa kila kitu katika maisha yangu. Kidawa unanijua. Sina mwanaume mwingine yoyote, mimi nimejiheshimu sana. Naichunga ndoa yangu, naitaka, na aliniahidi kwamba Idi tukifika Idi ya pili ananioa. Kwa nini amenifanyia hivi?
Nyamaza dada, unajua unakuwa mfariji wangu. Sasa nikikuona katika hali kama hiyo mimi najisikiaje? Hebu kaza moyo dada yangu, nakuomba. Jitahidi. Usikufuru.
Siwezi kujitahidi, nampenda.
Dada, huu sio mwisho. Huu sio mwisho dadangu. Nisikilize basi. Fanya hivi, wewe ndio ukapumzike. Sawa? Ila niahidi kwamba hautolia. Niahidi.
Nitalia.
Futa machozi dadangu. Usifanye hivyo bwana. Nakuomba. Unanyamaza?
Tanyamaza.
Pole dada.
Dada, vipi? Kuna nini? Mbona makelele huko ndani?
Ni Dasayo huyo.
Vipi, kuna msiba hao?
Hapana, kagombana na mwanaume wake ndio amekuja kama kumwangalia.
Eh? Sasa
Ah, unaenda wapi?
hivi dadangu, nisikize kwa makini, wangapi huko nje wameachika kwenye ndoa zao na wanabaki kwenye majumba yao? Waje humu nisikilize dada. Siku zote shetani ana njia nyingi sana kumshawishi mwanadamu. Mimi wandengeleko na wajua ndugu zangu, mimi na Chimame toka nitoke, baba mmoja mama mmoja, namfahamu huyu. Bora Kitutu kuliko huyu.
Kafaisali hajasema anakaa hapa milele. Siku ya leo hayuko vizuri na ndo kama hivyo kagombana na mwenzie. Kaja hapa ndo kimbilio lake la mwisho.
Aondoke. Dada, roho nzuri zinatuponza muda mwingine kwenye majumba yetu hayo. Roho nzuri zinatuponza. Mimi nakwambia kuna shemeji na ndugu yangu akirudi hapo usimwambie chochote. Umwache kimya, asubuhi tunamtoa. Kwanza Chimame kaolewa lini? Hiyo mtu akaipata lini kumuumiza paka kumtoa machozi hapa lini kaipata? Toa.
Sio kwamba ameolewa. Ndo kwanza yupo kwenye process. Mwanaume ndo kafanya hicho alichokifanya.
Utakuja kuniambia mimi. Mimi nipo hapa.
Yaani huyu. Pole. Unaonekana umechoka mume wangu.
Asante mke wangu. Na ni kweli unavyosema nimechoka, nimechoka kweli kweli. Wala sio uongo. Lakini nahisi moyo wangu una amani sasa. Moyo wangu sasa utakuwa na amani kwa sababu ule mzigo wa maumivu muda mrefu sana uliokuwa unanipatia mawazo sasa nimeweza kuutua.
Mbona ni fumba fumba? Mimi sikuelewi. Hebu nieleweshe.
Leo nimekutana na Kitutu.
He, afadhali. Ehe.
Nilivyoonana naye nikasema nimpeleke polisi au nifanye nini? Lakini moyoni mwangu nikasema kwamba Kitutu mimi ni mke wangu.
Eh.
Na hizo ni tabia tu. Tabia ni kama ngozi ya mwili, kuibadilisha ngumu sana. Huwezi kuibadili mtu wa kawaida. Mabadiliko yanatokana na mtu mwenyewe akiamua kubadilika. Kwa hiyo nikakaa nikaskuti nikasema alichokiiba mwache abaki nacho. Na abaki na maisha ambayo yeye ameyachagua. Mimi bwana mke wangu sikufichi.
Kitutu nimempa talaka zake. Na kuanzia leo mimi Kitutu sio mke wangu. Kwenye hii familia umebaki wewe peke yako ndio mke wangu.
Mume wangu jamani. Sasa kwa nini hujanishirikisha? Eh? Kulikuwa kuna haja gani ya kukaa asubuhi tukaongea kwamba ukikutana naye ongea naye kwa ustaarabu, arudi nyumbani, umeenda kuamua mwenyewe juu kwa juu. Sasa kwa nini mume wangu?
Mke wangu, kama nimekukosea nisamehe mume wako.
Au umenikosea sana kwa kweli.
Nisamehe, nisamehe. Kwa sababu tabia za Kitutu unazifahamu. Una ugeni wowote na Kitutu mke wangu. Sasa mimi nimeona si maana tena nianze kukupigia simu ati issue ni maamuzi tu. Angalau hata na wewe mwili wako urudi.
Hapana, uliniambia Kitutu tayari ana mji wake. Manake mimi ningekuwa natoka hapa naenda kumtembelea na yeye anakuja hapa ananitembelea, tunapika, tunakula, tunacheka vizuri na mume wetu. Zamu ungepanga vile vile. Leo umemwacha anaishije sasa?
Mke wangu, huenda nimetoa maamuzi nikiwa na hasira, sawa, lakini ukweli ni kwamba nimempa talaka tatu, siwezi kumrudia na ndo nishampatia talaka zake tatu.
Hapana, umenikosea.
Ni maamuzi ndio nishaamua. Na nimechoka sana kama unasema. Unanipikia maharage na maandazi. Kwa hiyo mimi sijafutari kokote wala sijakula popote. Nahitaji hayo maharage pamoja na maandazi mke wangu.
Hey. Yaani hapo po kwenye maharage na maandazi. Maandazi yapo tena yako matano tu. Nimefanya kuyaokoa maharage kayanywa Faisali yote.
Unasemaje?